Niwaambie wale ambao hawatujui vizuri, mengine yote tunaweza kuvumilia yote, ila kwa mtu atakayetaka kuvunja umoja hatuwezi kumvumilia hata kidogo. Mtu ambaye anataka kuvunja amani ya Tanzania hatuwezi kumvumilia, hata tusamehe katika hilo. Hatutamvumilia mtu ambaye anataka kuvunja amani ya taifa letu. CCM haiwezi kumuunga mkono. Na nikisema CCM mjue ni sisi ndio tunatawala, ujue hivyo. Ndio. Sisi si polisi, lakini tuna serikali ambayo tunaiongoza na sisi tunaiambia amani lazima. Na mtu atakayevuruga amani waambieni CCM inakataa, iliyowekwa madarakani kwa idhini ya Watanzania. Tunayasema haya hapa kwa sababu tunajua kwamba wako watu wengine wako nje ya Tanzania, wengine si wa Tanzania, wengine ni wajukuu waliotutawala. Wanasema CCM mmekaa sana hapa, na sisi tunawauliza, tulipojitawala tulipatana tukae mpaka lini? Watupe ushahidi tu, watuonyeshe mkataba. Kwanza wamekuwepo kwa muda mrefu zaidi. Wajerumani na Waingereza wamekaa kwa miaka 70. Walipoondoka walituachia wahandisi wangapi katika nchi ambayo haina barabara? Walituachia madaktari 12, tena wa kuazima kutoka nje. Walituachia mtu mmoja tu amesoma masters, anaitwa Julius Nyerere, mtu mmoja tu kwa miaka 70. Ndio tulidai tena, hao hao walikuwa wanatuambia hamjasoma hamwezi kuondosha nchi. Mwalimu Nyerere akawaambia, kama umeiba koti yangu na mimi nakudai, huwezi kuniambia itakutosha. Hiyo ni tatizo langu mwenye koti, sio tatizo lako wewe uliyeiba. Kwa hiyo nataka niyaseme haya tuelewane. Wale wanaotuambia tumekaa sana, tunataka kuwajibu kwa kuwauliza tulipatana tutakaa kwa muda gani?